Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo, lakini kwambie kwamba taarifa kubwa kutoka katika klabu ya Young Africans iliyotolewa na viongozi wa klabu hiyo tunayo hapa. Cha kusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi ili tuweze kupeana taarifa hizo ambazo tumezipata hivi punde kutoka kwa watu wa karibu kabisa na uongozi wa klabu ya Young Africans kuhusiana na uboreshwaji wa kikosi hiko ambacho kinafanyiwa marekebisho kidogo ili kiweze kuwa na nguvu hasa katika michuano ya kimataifa kwa maana ya michuano ya Champions League, kwa maana ya michuano ya CAF. Young Africans sasa lengo lao ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanatengeneza kikosi bora ambacho kitakuja kuwa tishio katika michuano ya kimataifa hasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo unaambiwa katika safu ya ushambuliaji ndio eneo kubwa ambalo linatazamwa na kufanyiwa marekebisho hapo, lakini good news ni kwamba tayari wameshapatikana watu sahihi ambao wanaweza kwenda kuijenga eneo hilo na kulifanya kuwa thabiti kabisa kutoka katika kila idara ya eneo hilo la ushambuliaji. Taarifa ambayo tumeipata hapa ni kwamba klabu ya Young Africans inatarajia kumtoa kwa mkopo mchezaji wao Prince Mpumelelo Dube kwenda Kaizer Chiefs na eneo hilo, na lengo la kumtoa Prince Dube kwa mkopo kumpeleka Kaizer Chiefs ni kwamba ile idadi ya wachezaji wa kigeni ipungue, alafu waweze kusajili mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuwa bora zaidi ya kila ambacho anakitoa Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube mpaka sasa ndo top scorer katika klabu hiyo ya Young Africans akiwa na mabao 6 sambamba na Aurelio Maria Depu ambaye pia ana mabao 6 katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini sasa wameona wambakishe Depu na Prince Dube wanamtoa kwa mkopo, lakini badala yake kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Jonathan Sowah huenda atajiunga na machampions hao kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao wanawatumikia hivi sasa. Licha ya kwamba katika mahojiano ambayo ameyafanya Jonathan Sowah amesema bado ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ana mkataba nao, lakini kwa taarifa ambazo ni za chini chini ni kwamba pamoja na kwamba ana mkataba na Simba, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mpaka sasa. Jonathan Sowah hayupo nchini Tanzania, yupo kwao nchini Ghana ambako amekwenda kwa mapumziko. Kwa hali hiyo inadhihirisha kwamba ni wazi kwamba hamna namna yoyote tena Jonathan Sowah ataweza kwenda kuitumikia na kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Jonathan Sowah alikuwa anayafanya hayo ili kwamba alikuwa anajua atakuwa atasajiliwa na klabu ya Young Africans katika msimu huu ambao unatarajia kuanza dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo na kwa mantiki hiyo ndio maana hayo yanayoendelea kwa sasa, Jonathan Sowah ni kama alikuwa anafanya makusudi ili alikuwa anajua kwamba msimu ujao atakuwa upande upi. Lakini kwa taarifa ambayo imetukutanisha hapa sasa ni kwamba Prince Dube huenda atatolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Kaizer Chiefs na ataswitch Jonathan Sowah kuja kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Taarifa kubwa ya Prince Mpumelelo Dube na kuondoka katika klabu ya Young Africans inaweza ikawa isiwe taarifa ngeni sana, kwa sababu pia ameandamwa na majeraha kadha wa kadha akiwa anazikosa mechi kadha wa kadha katika klabu hii Young Africans, na ndo kinaweza kikawa kikwazo kikubwa kutokana na kwamba pia yeye ndo anatazamwa kuwa top scorer wa ligi, kwa sababu pia hata msimu jana alifanikiwa kufikisha mabao 13 sawa na Clement Mzize ambaye pia naye alikuwa na bao hizo 13, wachezaji wawili wakifungana kwa mabao. Kwa hiyo Young Africans wameona kumbakisha Prince Mpumelelo Dube na kuongeza mchezaji mwingine wa nje ambaye atakuja kusaidiana katika eneo hilo la ushambuliaji ni kitu ambacho wanatakiwa wapunguze idadi ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube kwa namna yoyote hawezi kuendelea kubaki katika klabu ya Young Africans. Ana timka zake huko Kaizer Chiefs ambako atatolewa kwa mkopo. Endapo kama mambo yatakuwa vibaya watamrudisha, lakini kwa sasa taarifa ambayo ipo na ni hakika kabisa kwamba Prince Mpumelelo Dube ata Elekea zake huko Kaizer Chiefs ambako atakwenda kucheza ligi kuu ya South Africa, ambapo Kaizer Chiefs wanacheza ligi ya huko. Sasa ujio wa Jonathan Sowah katika klabu ya Young Africans huenda ikawa ni stori kubwa kutokana kwamba yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kwamba anachokifanya katika klabu ya Simba anajua kabisa kwamba ataswitch upande wa pili, na ndio maana anayafanya hivyo. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo Jonathan Sowah mpaka sasa inamfanya awe nje na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni taarifa ambayo tulipata kwamba alishawahi kukutwa akiongea na kiongozi wa klabu ya Yanga, kiongozi mmoja wa klabu ya Young Africans walipokuwa wapo kambini. Sio tu kambini, walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani kwenda kucheza mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Basi pasipo bahati Jonathan Sowah akawa anaongea na kiongozi mmoja wa klabu ya Young Africans na baadhi ya watu wakamkuta na wakamrekodi. Kwa hiyo baada ya tukio hilo Simba wakamrudisha, wakamuondoa katika mipango ya timu, wakamrudisha Dar es Salaam. Na baada ya hapo vikao vya nidhamu vikakalika na akaitwa katika kikao cha nidhamu, lakini hakwenda, na ndo kitu kikubwa ambacho kiliwafanya Simba wampunguze na wamsimamishe. Baada ya kuitwa kwenye kikao cha nidhamu hakwenda, akiamini kwamba yeye hajafanya kosa lolote. Na mpaka sasa Jonathan Sowah anakosekana katika mechi za Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu hiyo, na mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Simba wangefunika kombe wakamsamehe akaweza kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu ndo eneo pekee ambalo linaonekana kuwa butu hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kutokana na kwamba Suleiman Mwalimu ameshindwa kuperform na kufanya vizuri, licha ya kwamba Suleiman Mwalimu ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji wa mabao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wanaona kwamba akiongezeka na Jonathan Sowah eneo hilo litakuwa na ubunifu mkubwa. Lakini kwa sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Jonathan Sowah anamalizia mkataba wake huu, anamalizia muda wake wa kimkataba katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na huenda atajiunga na klabu ya Young Africans dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa, na hii itakuwa sasa inampa Prince Mpumelelo Dube itakuwa inampa muda wa kuondoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta maisha mengine huko katika klabu ya Kaizer Chiefs, kwa taarifa ambazo nimezipata. Kwa baadhi ya komenti na baadhi ya maoni ya watazamaji walikuwa wanajaribu kuzungumzia kuhusiana na nidhamu ya Jonathan Sowah kwamba ni mtu ambaye hata bado alikuwa katika klabu ya Singida Black Star, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anawasumbua sana. Kwa hiyo hata akirejea katika klabu ya Young Africans bado itakuwa ni issue ile ile tu kwamba nidhamu yake mbovu, huenda akawa ni mchezaji msumbufu na ndio maana anawasumbua hata Simba Sports Club kwa sasa hivi anawasumbua kwa sababu ya tatizo hilo hilo. Kuna mchezaji kama Bernard Morrison alishawahi kuja katika ligi ya Tanzania, NBC Premier League ya Tanzania hapa alicheza vilabu kadha wa kadha kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia ishu kubwa ya Bernard Morrison ilikuwa ni nidhamu. Nidhamu yake ilikuwa ni mbovu na ndio kitu ambacho kilimfanya kuondoka katika klabu ambazo amewahi kuwepo, klabu kama Young Africans, Simba Sports Club, lakini Ken Gold na klabu nyingi ambazo amepita, issue imekuwa ni nidhamu. Nidhamu yake imekuwa ni mbovu na ndio hicho kitu ambacho kinamsumbua Jonathan Sowah kwamba hana nidhamu. Amekuwa akijibizana na viongozi, akijibizana na makocha kwenye vikao vya timu haendi, ama akienda anaenda kwa kuchelewa, na ndio vitu vikubwa ambavyo vimekuwa vikiripotiwa sana juu ya mchezaji Jonathan Sowah. Lakini katika talent ni mchezaji ambaye ana talent kubwa na uwezo mzuri wa kufunga na uwezo mzuri na ana mwili wa kutumia na mwili mzuri wa kutumia katika eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo katika talent yuko vizuri, lakini kinachomwangusha ni nidhamu yake. Sasa unakiona nini kama Jonathan Sowah atakuja katika klabu ya Young Africans? Je, atawezana na viongozi wa Young Africans? Kwa sababu viongozi wa Yanga hawanaga utaratibu wa kumvumilia mtu, yani hawana uvumilivu kabisa. Je, Jonathan Sowah atakavyojiunga na Young Africans wataweza kumvumilia juu ya tabia zake? Basi comment yako hapo ni ya muhimu sana. Hebu dondosha comment yako hapo, alafu sisi tutakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment. Bana, ulikuwa nami hapa naitwa Dio, tukutane katika update zijazo. Bye bye.